Yes.
Yes.
Vijana nani?
Wanatembea.
Ndao sisi.
George Natembeya.
Wewe.
Wewe.
Tumekuja kuambia hii jamaa inaitwa Faru nani? Huyu fupi round.
Yaani no anaitwanga nani? Cherargei ya
Chera huyu gay. Gay, gay, Yeah, Gay.
Cheralia, the gay nini? Yeah, we Cherargei. Sasa Natembeya si Cherargei nini? Gay.
Sasa wewe Cherargei, by the way,
Eh, wewe.
Nandi, Uasin Gishu, Kericho.
Nandi. Yes.
Those are the walikuwa supporters wakubwa wa UDA.
Kabisa.
Na kufikia saa hii, Ruto saa hii tuseme ameenda one term na itakuwa one term.
One term.
Nataka mtuambie ni kitu gani kubwa yenye amefanyia Kericho, Nandi ama Uasin Gishu.
Gishu. Tuanzie tu hata hapa Eldoret. Hapa nini?
Hapa tu Moi's Bridge kwenda
Moi's Bridge, Soi, wapi? Tuambie.
Hiyo highway.
Highway kutoka kwanza maili 9 kufika Trans Nzoia County ni mbaya sana. Ndogo.
Lami hivi na ni highway kubwa inafanya iko the busiest road in In Rift Valley.
In Rift Valley.
But lane ni yani gari zinafinyana hivi.
Hivi hata ku overtake huwezi overtake.
Hiyo barabara hiyo mradi yenye akanapeleka sijui ati Mau Summit wapi, mbona hajaileta huku kwenu?
Mbona hajaileta? Alafu wewe kazi yako ni kupiga.
Wewe kazi huko tu ati Ati Natembeya akipinga rais, ati akiambia rais inafaa afanye hivi, ati tunasema Natembeya atolewe.
Ati Natembeya. Oh. Oh. Wewe.
Mi nataka mtuambie tu ni kitu gani yenye mnasema Ruto wenu amewafanyia nyinyi.
amefanya, Nyinyi semeni ukweli tusikie.
Amewafanyia nyinyi.
Tuoneshe.
Tuonyesheni mradi kubwa yenye amewafanyia nyinyi.
Hatutakuwa na unajua hatutakuwa na budi kumsupport kama atatuonesha Trans Nzoia nimeweka lami, Trans Nzoia nimejenga mashule, Trans Nzoia nimeweka ma stadium, Trans Nzoia nimesomesha watoto, Trans Nzoia tuoneshe ni ngapi.
Unajua tunaweza sema- Tuonyesheni miradi zenye amefanya za mabarabara.
Lakini walai mamangu.
Wacha muona nini?
To, Walai mamangu. Mimi nijikute na support Ruto. Walai mamangu.
Wacha sasa tuambie hapa huyu nani Cherargei anasema ati wakikosoa Ruto ni mbaya. Atuambie sasa Ruto. Unajua sisi tukisema walikuwa na kashifa ati Mount Kenya imekuwa na leaders, na ukienda by the Mount Kenya saa hii Mabarabara paka malami kila mahali, mpaka hata MCA ameweka lami.
Ni kuzuri. Mabarabara, mpaka hata ingine wewe. Lami mpaka Ndindi Nyoro mbunge anajenga wewe.
Amejenga yani Malami ukienda unapata lami, Lami ike inapita forest kwa forest.
Mashule. Mashule Manini.
Unapita yani forest hivi ni lami.
Sasa tutajivunia nini? Hapa Uasin Gishu mtajivunia nini?
Kwa forest. Hakuna watu magari lakini ni la Sasa nataka tuambiwe tumekuwa na rais huku Rift Valley, tulikuwa na Moi, tumekuwa na Ruto.
Ni lami. Na William Ruto. Ni nini tunapata?
Ni nini tunajivunia huku Uasin Gishu, nini wa Uasin Gishu na nini Trans Nzoia, Tuko tu Rift Valley bado.
Trans Nzoia tuko karibu nao.
Mtuambie tunajivunia nini huku Nandi, tunajivunia nini Kericho.
Nandi. Bomet.
Before useme tu term ya Ruto, angalia huko kwenu akitoka.
Jiulize. Mwache mambo.
Mtapata mumepata nini?
Mwache ukabila.
Mwache ukabila.
Fikiria tu wewe, wewe as an individual.
Fikiria tu. Yes.
Ukipita kwa barabara yenye unapitanga iko sawa.
Iko sawa.
Ukipita ukienda kunywa maji unapata.
Hiyo Eldoret ilipewa city. Ni inafaa kuwa city.
Inafaa kuwa city. Tujiulize maswali kama hiyo.
Wacheni tu ukabila, wacheni ukabila na mfikiri.
Tuache ukabila bwana, tufikirie mambo ya mbele.
Cherargei.
Mbafu wewe.
Mbafu wewe.
Welcome.
That is why you can see, Mr. Speaker, the governor of Trans Nzoia was charged the other day. And one of the court orders say you cannot access the office. Today he was in office. So there is impunity in this country. He was in office, saying Huduma Mashinani office. Yet the courts rule in the court order that he should not step in the office of the governor until the corruption allegation of 1.2 billion is cleared or is upheld, Mr. Speaker. This is a country of impunity where somebody wakes up, Mr. Speaker, and I want to thank the president because he was gracious today. I would have expected my majority whip will do that, but let me do the honors. I want to
Mimi nimeona gavana mwingine hapa jirani yetu wa Trans Nzoia anatusi rais kila wakati, na yeye alikuwa Rift Valley Commissioner wakati fulani.
So mimi nataka niseme wale MCAs wa huko wa Trans Nzoia waanze hiyo kazi, wamalizie, tukutane Senate tumalizie, kwa sababu oversight ya president is done by parliament, it is not done by governors. Na governor umepewa pesa, enda fanyia watu yako kazi.
So guys, yani hii gava iko so funny. Yani mtu yote anakuja across Kasongo anaimpeachiwa ama anatolewa kwa gava. Kwa sasa Cherargei amesema ya kwamba Natembeya he's so tribal na anafaa akae kaa chief cause yeye ni mtribal na sasa anafaa aimpeachiwe and is really working on the impeachment ya Natembeya. Ati juu saa tu Natembeya amestand na opinion zake about Kasongo. Yani mpaka nashindwa, wataimpeach watu wote, watatoa watu wote. Okay, bring it on. Sawa, Luhya anasemaje? Natembeya naye anasemaje? Okay, bring it on.
The Governor Natembeya should tread carefully. We know Mount Elgon, Mr. Speaker. There has been conflict. We cannot allow Governor Natembeya, and I want to challenge NCIC to look into the inflammatory statements of incitement that the governor is making. I know he wants to score points by attacking the president. And I can assure you before the end of this year, from the way he's operating with arrogance and promoting tribalism in Trans Nzoia, he will be impeached. And we shall come and confirm that he's impeached like the former governor Kawira. And you know he's operating like the same governor Kawira. Governor Kawira ensured he promoted strife and disorder in Meru. And that is what sent her home. I can see
Waluhya nashindanga nikiwaambia hii serikali haiheshimu leaders Waluhya kabisa. Hii serikali ya Ruto, eh? Inaonanga Waluhya ni watu wa ujinga. Unasikia? Cherargei anasema wataimpeach Natembeya. Makosa Natembeya amefanya si pesa za kaunti ameiba. Kucriticize serikali. Na ni kama naona hii serikali ya Ruto zile vitu zenye imeachieve ni kuimpeach watu. Waliimpeach Rigathi, wameimpeach Kawira. Si unasikia mpaka Cherargei anajisifu vile waliimpeach Kawira. Sasa wanataka kuguza Natembeya. Sifuna, Boni Khalwale, Sifuna, hata kama ni ODM sasa itabidi utoke hiyo motion ikiletwa, kwa sababu najua hiyo motion ikiletwa Raila atawaambia msupport hiyo motion ya kutoa Natembeya. And let me warn this government, ni kama Ruto hakulearn na Mount Kenya. Hivyo vile mliimpeach Rigathi, Mountain ikaenda, Wakikuyu wakafunga biashara ya hii serikali na UDA, Rigathi akaenda nao. Wale Waluhya kidogo wamebaki wa KBB wenye wanashindanga wakinitusi hapa wakisema wako ndani ya serikali, nawaambia Natembeya akiguzwa, mkijaribu kuimpeach Natembeya nyinyi watatoka ODM kabisa kabisa, kwa sababu hii motion najua itasapotiwa na ODM. Msikuje hapa kuniuliza kama Cherargei ni wa ODM. Najua motion yote sasa hii inaletwa kwa Senate, Raila lazima support kwa sababu wako kwa hii serikali. Na anytime nataja ODM, mi najua kile nasema. Raila is in government. Na sasa Waluhya wakidharauliwa, Raila atakuwa part of that game. Sifuna, tafadhali mi nakuomba, don't be part of this game. Hii mchezo wanataka kutuletea sisi Waluhya. Natembeya mwacheni kabisa. Mlipiga Salasya juzi. Mmempiga kwa stadium. Sasa mmefika mahali mnataka kuimpeach Natembeya. This is a warning to this regime. Leave Natembeya alone. Wachaneni na yeye aserve term yake, aserve watu wa Trans Nzoia. Achaneni na yeye kabisa. Cherargei, we focus mambo za Nandi County. Focus na issue za Nandi County. Achana na mambo za Trans Nzoia. Achana na mambo za Waluhya tafadhali. Wacha Natembeya afanye mambo yake. Tafadhali. This is just a warning. Wale Waluhya kidogo wamebaki watatoka kwa hii serikali. Na mkiendelea hivi, nilishinda nikiwaambia 2027 sisi mambo za ODM na mambo za hii serikali tumemalizana.